Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ibtilaa katika ulimwengu huu na ibtilaa kama hii ni ibtilaa ambayo si watu wa kwanza kupawa ibtilaa kama hii. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mitihani tofauti tofauti umma ambao ni kabla yetu sisi, ili apate kuwajua wa kweli katika sisi ni kina nani, na vile vile apate kujulikana wale ambao ni warongo. Kwa hivyo kwa ufupi, natoa mazungumzo haya machache kwa sababu ya clip ambazo zinaendelea na simu ambazo zimeendelea alfajiri hii ya leo, watu kuambiana kuna mtoto ambaye amezaliwa akasema watu wapike chai asubuhi ili waweze kujikinga na maradhi ya corona. Wallahi hakuna mtu ambaye yotoa shifa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi kwa kweli ni akadhib, ni mambo ambayo si ya kweli, na Waislamu yatakikana wajikinge na mambo ambayo ni ya uzushi ambayo yanatoka katika vinywa vya watu. Si kweli kwamba yani chai ni kitu ambacho kitaweza kusimamisha hivyo, haswa kwa sababu ya maneno ambayo yanatoka kwa mtoto ambaye alipozaliwa akafariki tu, na mtoto huyo anatoka sehemu nyingi, Kwale, Malindi, Lamu, mpaka Sudani nimesikia kitu kama hicho ya huyo mtoto. Kwa hivyo ni vitu ambavyo si vya sawa, na sisi Waislamu yataka tujikinge na tujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa mambo kama haya, na kwa kupitia swala na vile vile kusubiri katika mambo ambayo yanamkumba mwanadamu. Kwa hivyo vitu kama hivi tujihadhari, ndugu zangu Waislamu, la sivyo tutajiweka katika masuala ya shirki na vile vile katika masuala ambayo yanamtoa yani mtu katika Uislamu, katika kulingana na maneno ambayo atayatamka. Kwa hivyo tuweni na hadhari hadhari, ndugu zangu, katika wakati huu ambao tuna janga la maradhi, ni turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia swala na vile vile kwa kusubiri, na pia tujitahidini katika njia za kufunga. Yani simu hizo zimeanza alfajiri takriban, yani tuweza kusema tangu saa 10 saa 9 za usiku. Kwa nini wakati huo huamki ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ukafanya mambo ya kheri ili yaweze kukulinda na vile vile yaweze kusaidia katika yani iman na katika kujikinga na mambo mengi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo haya, hizi habari ambazo ni za mtoto si za kweli, na tujihadharini kuingia katika matatizo ambayo matatizo hayo yatatuweka sisi mahala pabaya, yani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.